Mpe yule queen wa Konde Gang, Anjella.
Anjella.
Yeah, ana sauti nzuri sana.
Okay. Mm.
Yeah, na bahati nzuri pia nishakutana naye.
Mhm.
Yeah, she is amazing.
Natarajia labda kufanya project ama?
Ah, hiyo tunaweka behind the scene kwa sababu unajua kwenye hii dunia sasa hivi vitu ambavyo hujafanya ukiviweka public saa nyingine kashetani kanaweza tu kakaingilia kakaharibu mitikasi mambo ikawa kwa
Yes. Kakakata kamba.
Unawakata kamba fulani hivi.
hiyo anything can happen.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia wakati unatuelezea ulisema kwamba safari yako ya kimuziki ilikuwa ngumu kidogo.
Yeah.
Labda ungeweza kutupitisha changamoto gani ambazo ulikuwa umekutana nazo?
Mziki wangu haikuwa rahisi kwa sababu pia mziki ambao nilikuwa nimeuchagua kuufanya.
Mhm.
Sikuamua kubana pua, niliamua kuchezesha watu in another way, pia na lafudhi yetu ya Arusha, kichuga chuga ile pia lifestyle everything.
Mm.
Na pia ilikuwa ngumu kwa sababu kuna baadhi ya watu pia walitaka kunibadilisha, kunitoa Dipper, kunifanya mtu mwingine.
Mm. Mhm.
Mtu kabisa yuko radhi anakuambia wewe kwa nini usiimbe kama mtu fulani? Wewe kwa nini usifanye kama mtu fulani?
Mm.
Namwambia and then who am I? Kama mimi nitakuja kuimba kwa kama nitakiwe niimbe kama fulani na yule fulani atakuwa nani?
Kama fulani. Mhm.
Alafu na mimi nani ata represent kama mimi? Kwa hiyo pia hiyo nilikataa. Na ukikataa kibongobongo, we bana utachelewa sana kutoka.
Hautoboi.
We hautatoboa. Na saa nyingine mtu anakuwekea vikwazo alafu live alafu unaona kabisa kwamba maniga hapa hivi utoboi.
Mhm.
Yaani hapa hivi nakuwekea ganzi.
Mhm.
Alafu ni mchizi tu unamjua au ni mtu tu ameamua kukaza. Lakini mimi pale pale wanapokaza waga ndo natoboa.